Tumaini sina ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye
Sababu ya neema ya Mungu. Najua na wewe ukiwa hapa ni Mungu ndiye amekuwezesha uwe hapa. Wale ambao wamekataa maagizo ya Mungu hawako hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na pia nashukuru kwa sababu kwa ajili ya familia hii ambayo imetukuta hapa. Mungu amekuwa mwema. Ni familia ambayo tumeachana kitambo sana, karibia miaka 10 na zaidi.
2009 ndo nilitoka Tanzania. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo tumekuwa pamoja. Kwa hiyo jambo la kumshukuru Mungu. Pia namshukuru Mungu kwa sababu sote tumefika kwa sababu ya kuja kulisikiliza neno la Bwana. Na bila kukawia, najua tunalo somo ambalo tunasoma kwa wakati huu ambalo linasema kwamba ibada na maabudu. Wiki jana kuna mambo kadhaa niliongea. Kuna yale nilionyesha kuhusu ibada na maabudu. Nikasema kwamba ibada la Mungu linaashiria vitu vya kimungu. Na katika kuabudu katika ibada la kimungu na katika kumwishia yeye, tunapiga magoti, tunasimama, tunaanguka mbele zake, tunalia kwa Mungu na kumpa shida zetu. Bwana Yesu asifiwe. Na anaposikia hilo, moja kwa moja anatubariki na anatufanyia kile ambacho tumekuwa tumehitaji. Na leo tunaingia sehemu ya pili ambayo ni ibada za kumwabudu shetani. Hilo ndilo somo tutakuwa nalo leo, ibada za kumwabudu shetani. Kuna watu wengi hawajui ibada hizi, wanaona ni kawaida, lakini nataka nikwambie kwamba ibada za kumwabudu shetani zinaonekana waziwazi, zinaonekana kwa macho, zinaonekana.